Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislam, leo tunakwenda kuangalia siri saba zilizomo ndani ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Siri saba zilizomo ndani ya Bismillahi ukisoma kwa utaratibu huu ambao tunakwenda kukuelekeza hapa muda si mrefu. Wengi sana huwa wanapita na kuisoma bismillahi, lakini kama kuisoma tu bila mazingatio, lakini ndani yake ina faida kubwa sana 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 sana. Yenyewe kwanza ina majina matatu ya Mwenyezi Mungu, bimaana kuna Allah, kuna Arrahman na kuna Arrahim, yako ndani ya Bismillahi Rahmani Rahim. Lakini isitoshe Qur'ani nzima imepambwa kila kwenye sura, ukiachilia mbali surati Tauba kuna Bismillahi Rahmani Rahim, na hata Mtume anasema jambo lolote la kheri likianza bila bismillahi, basi jambo hilo linakosa baraka. Ili lipate baraka, basi lazima lianze kwa Bismillahi Arrahmani Rahim. Twende tukaanze kuangalia siri saba zilizomo ndani ya Bismillahi Rahmani Rahim. Tuanze na siri ya mwanzo kabisa ndani ya Bismillah. Siri ya mwanzo ya Bismillah ni kwa ajili ya kulindwa dhidi ya majini na mashaitani, ni kwa ajili ya kulindwa dhidi ya majini na mashaitani. Hii ni siri ya mwanzo kabisa iliyomo ndani ya Bismillah. Unalindwaje? Kwa mfano, mtu amerudi nyumbani sasa, anaamua kuvua nguo zake, maana umerudi kazini au umerudi wapi, unataka kupunguza nguo kwa ajili ya kwenda kukoga ama kuvua kwa ajili ya kulala, basi kile kitendo cha kuvua nguo basi ni sunna, inapendeza Muislamu akasema bismillah au akasema bismillahi rahmani rahim. Ukisema neno hilo basi umejikinga na umemfukuza kabisa shaitani, kwa sababu usipoisema bismillahi wakati unavua nguo, shaitani huwa anakuchezea kama vile mtu anavyochezea simu. Kwa hiyo ulinzi wake ni mtu kusema bismillahi arrahmani rahim au kusema bismillahi. Hii ni faida kubwa sana shekhe. Lakini vile vile hata unapomuona nyoka, kabla kumuua basi kwanza sema bismillah. Kwa nini? Miongoni katika maumbile ambayo nyoka na jini anaweza akajigeuza, mojawapo ni kujigeuza kuwa nyoka. Kwa hiyo usiue tu kiholela, la, unapotaka kumuua basi sema bismillahi arrahmani rahim. Haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile hata wakati unakula chakula lazima useme bismillah. Usiposema basi unakula na shaitani. Ndio maana hata Mtume siku moja alimkuta kijana anakula hali ya kuwa hajaisema hii, akamwambia ya ghulam, ewe kijana, samillaha, unapokula basi kwanza mtaje Mwenyezi Mungu, maana aseme bismillah. Kwa hiyo hii kwanza ni kwa ajili ya ulinzi. Hili ni jambo la kwanza kabisa kwa ajili ya nini? Ya ulinzi. Na ndio maana Muislamu hata unapofunga mlango wako ukasema bismillah, wakati unafunga mlango, basi shaitani hawezi kuingia. Lakini si shaitani, hata mwizi katika nyumba yako hawezi kuingia kwa wewe kusema bismillah. Hii ni faida ya kwanza katika zile faida saba ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala. Lakini faida ya pili, bismillahi rahmani rahim, ni kwa ajili ya kheri ya dunia na akhera. Bimaana Muislamu kila kwenye jambo utakaloanza lile jambo zuri, penda sana kuanza kwa bismillah. Kuna kisa kimoja kwa haraka haraka. Kuna mvuvi alikuwa desturi yake kwenda kuvua samaki sana tu. Siku moja akapita, amekuta darasa la shekhe anazungumzia habari ya utukufu na ukubwa wa bismillah. Yule bwana aliposikia habari zile kwamba bismillah una uwezo wa kusoma ukaenda katika bahari ukapita bila kuzama na nini, akaichukua. Bahati nzuri huyu bwana alikuwa na yakina, akaamini kweli. Basi kila akienda bwana anapita, anatembea juu ya bahari, anavua na samaki wengi anapata, arudi kwa shekhe, anampa zawadi mkewe, anaondoka. Mwisho shekhe akauliza, kila siku anakuja mwanafunzi wako amekuletea samaki, mwanafunzi gani huyu? Mbona sina mwanafunzi mvuvi? Siku hiyo akamsubiria mpaka amefika. Kufika akamuuliza, akasema ni kweli, kuna siku nilipita hapa nikasikia darasa unazungumzia faida za bismillahi, mimi nikachukua nikazifanyia kazi. Yani shekhe alisomesha, lakini mwenyewe alikuwa hana yakini, mpaka kanamuuliza, ina maana bismillah hii unatembea kama hii bismillah, maana yake hapa nini? Maana yake kama utaichukua kwa yakini bismillah, Wallahi ina mafanikio makubwa sana. Yule bwana toka aanze kuitumia ile bismillahi, alikuwa kila akienda kwenye uvuvi anarudi na samaki wengi sana, na alikuwa anauza sana kwa kutumia bismillahi arrahmani rahim. Kwa hiyo bismillahi ni mojawapo kitu ambacho kinaleta nini? Mafanikio. Hii ni siri ya pili katika zile siri za bismillahi arrahmani rahim. Lakini siri ya tatu ni kwa ajili ya mafanikio ya kazi au biashara. Hii kwa ndugu zangu wale ambao wafanya kazi, wafanya biashara, hebu tusiende kwa waganga sasa, tusiende kwa wataalamu, tusiende kwa sangoma, la, tutumie bismillahi rahmani rahim. Ndugu yangu, mfanya biashara, unakwenda kwenye biashara yako, ukifika pale, kabla jambo lolote, hebu angalau soma bismillahi rahmani rahim mara 100, ama soma mara 21, ama soma mara 41. Kisha baada hapo unaposoma isome kwa nia hiyo bismillahi, isome kwa nia katika biashara yako shekhe. Huna haja kwenda kwa waganga, kwenda kwa wataalamu, la, tumia tu bismillahi rahmani rahim shekhe wangu. Hii ni siri ya tatu miongoni mwa siri zile saba za bismillahi rahmani rahim. Kwa hiyo siri ya tatu mtu anaweza akatumia katika biashara zake, ama anaweza kutumia katika sehemu yake ya kazi. Kuna baadhi ya watu wanafanya kazi, lakini kazini mwao mna mitihani, makazini mwao kuna fitna, makazini mwao kuna mizengwe. Inafikia hatua mpaka wafanyakazi wenzio wanakuwekea wewe zengwe, hawakupendi shekhe. Ukiona hali kama hiyo, usihangaike wala usiende kwa sangoma shekhe. Kaa na tasbihi yako, leta bismillahi rahmani rahim kwa idadi hiyo mara 100 ama mara 41 ama mara 21, alafu ifanye kama uradi wako, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia bismillahi rahmani rahim. Ina nguvu kubwa sana hii. Angalia ndugu yangu Muislamu, ile siku ambayo Nabii Suleimani alipoandika barua kwenda kwa Malkia Balqis, ambaye watu wake walikuwa wanaabudia jua, wanaabudia jua. Ile barua aliandika, akampa ndege Hudhud akaipeleka. Yule mwanamke alipoipata ile barua, akalipofungua ile barua imeanza kusema innahu min Suleiman wa innahu bismillahi rrahmani rahim, bismillahi arrahmani rahim. Kwa ni barua Nabii Suleiman, barua ambayo imekwenda kuangusha utawala wa Malkia Balqis, yeye na watu wake wanakuja kusilimu kwa Nabii Allah Suleiman kwa bismillah. Hii ni siri ya tatu katika siri zile za bismillahi rrahmani rahim. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, siri ya tatu katika biashara yako ama katika sehemu yako ya kazi. Lakini siri ya nne, unaweza ukaitumia bismillahi rahmani rahim kwa ajili ya amani ya moyo. Kuna mtu mwingine hana amani ya moyo, muda wote moyo unalipuka, muda wote anakosa amani, anakosa raha. Unaweza ukaisoma bismillahi rahmani rahim mara 7 kwenye maji, alafu ukawa unakunywa kwa ajili kama una hali kama hiyo au una matatizo kama hayo, unaisoma bismillahi kwenye maji, alafu maji yale unatumia kuyanywa. Hii ni siri ya nne miongoni mwa siri za bismillahi arrahmani arrahim. Lakini siri ya tano ni kwa ajili ya maradhi. Kuna baadhi ya watu afya zao mgogoro, maradhi yamemwandama sana, hana raha ya dunia. Basi nawe vile vile unaweza kila siku iendayo kwa Allah ukawa unasoma angalau mara 100 katika maji, hususan kama utapata ya mvua itakuwa ni nzuri zaidi, utakuwa unatumia kusomea, mengine utakuwa unatumia kunywa na mengine unatumia kuyaoga kwa kutumia bismillahi arrahmani arrahim. Ina nguvu kubwa sana ndugu yangu katika imani. Hii ni siri ya tano miongoni mwa zile siri za bismillahi arrahmani rahim. Lakini siri ya sita sasa, hii inakwenda kujumuisha kwa mambo yote sasa. Hapa nisikilize kwa makini sana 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 sana, na kuomba hapa sasa niazime masikio yako na kaa kwa kutulia. Kuna darasa zuri nataka nikupe sehemu hii. Siri ya tano, bismillahi utakwenda kuitumia kwa haja, kwa shida yoyote, lakini kwa utaratibu huu. Isikilize huu utaratibu ambao unaikupa sasa, ndio utaratibu mzuri sana utakwenda kufuata. Na wallahi ladhim, narudia, wallahi ladhim, kama utaufata utaratibu huu ambao ninakuelekeza hapa, utakwenda kuona maajabu na siri iliyokuwa kubwa sana kupitia bismillahi rahmani rahim. Jambo la kwanza, chukua udhu, chukua udhu, tawadha udhu wako vizuri, hakikisha kwamba umetawadha vizuri, huna janaba, huna nini. Baada ya kutawadha udhu wako, jambo la pili, elekea kibla, elekea kibla. Ukishaelekea kibla, kuna mambo utaanza kuyafanya kwanza. Jambo la kwanza utaanza kuleta istighfar, utaanza kuleta istighfar. Istighfar kila mmoja anaifahamu kwamba kusema astaghfirullah, astaghfirullah, angalau ufanye mara ngapi?
Mara 100. Sikiliza kwa makini utaratibu unaokupa huu. Sikiliza kwa makini sana utaratibu huu unaokupa. Hapa ndo nukta muhimu ya kuzingatia. Mote huko tumepita, lakini hapa ndo sehemu muhimu sana ya kuzingatia. Ndugu yangu, unaanza kuleta bismillahi rahmani rahim, lakini yenyewe hiyo bismillahi utaanza kuileta hiyo kwa njia nini? Kwa njia ya istighfari. Kwa maana utaanza na istighfari. Istighfari hii unaweza ukaisoma kwa idadi yoyote ambayo kwamba wewe mwenyewe utakayeweza. Kama utaleta istighfari mara 100 sawa, kama istighfari mara 200 sawa, lakini kwa ufupi angalau istighfari iwe mara ngapi? Iwe mara 100. Baada ya hapo mara 100, jambo la pili utakwenda kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo jambo la pili, utakwenda kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya istighfar. Yani ushaelekea kibla tayari na udhu wako. Jambo la kwanza ushaelekea kibla, ushaleta istighfari mara 100. Jambo la pili utakuja kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara ngapi? Utamswalia mara 100, mara 100. Ukimaliza mara 100, hapa sasa unatia nia, unakusudia. Lakini kitu kimoja zingatia, ule mkao utakaokaa wakati unaisoma hiyo bismillah yako, hadi ule mkao wa mwanzo utakaokaa, kama wote utakao umekaa, basi usijigeuze mpaka unamaliza kisomo hicho. Usijigeuze kama ulikuwa umekaa mumakini, sijui ule mkao ambao mwanzo utakaokaa, basi usijigeuze mpaka unamaliza hiyo bismillah. Kwa hiyo baada ya hapo ushaleta istighfari mara 100, unatia nia sasa, unakusudia nini unachokihitaji. Baada ya hapo, hii inasomwa mara 786, mara 786. Lakini utaratibu wake ukoje? Utaratibu wake uko hivi: unatia nia, ushatia nia, unaanza kusoma bismillah. Awamu ya kwanza utaisoma mara 6. Ukishafika mara 6 unasimama unatia nia. Alafu awamu ya pili utasoma mpaka mara 80. Ukishafika 80 unasimama, alafu unatia nia. Baada ya hapo sasa utakuwa unafanya mara 100, kila baada ya mara 100 unatia nia, kila baada ya mara 100 unatia nia mpaka unapata 700. 700 ukijumlisha na ile 80 na ile 6 inakuwa ni 86. Hizi ndizo unakwenda kusoma, na hii ndio namba ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Utaratibu huu niliokupa huu ndo utaratibu ambao ndugu yangu katika imani Muislamu, utaratibu huu kama utaufuatiliza hivi ulivyo, wallahi, kwa jambo lolote, kwa shida yoyote, unakwenda kumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, inasomwa hii siku ngapi sasa? Hapo ndo nisikilize kwa makini sana. Na hii kama mwenyewe uwezi, ni mara kumi kumtafuta mtu ambaye unajua huyu anaweza akanifanyia jambo langu hili, ni bora kumkabidhi yeye, alafu anakufanyia kwa utaratibu. Na wakati unasoma mtu usikimbie, yani usifanye ile haraka haraka haraka, taratibu kabisa, taratibu. Na hii ndugu yangu inafanywa kwa muda wa siku 7, kwa maana kila siku moja inafanywa mara 786, mara 786 kwa muda hizo siku ngapi? Siku 7 biidhnillahi taala. Na kama utakwenda kwa utaratibu huu, billahi wallahi wa billahi, utaona maajabu na utaona jinsi gani majibu yake yanakuwa ya haraka sana kwa mtu kutumia hii bismillahi arrahmani arrahim. Kwa leo tuishi hapa. Kama utakuwa na swali, utakuwa na jambo la kuuliza, basi unaweza ukatumia comment hapo chini, ama unaweza ukanicheki WhatsApp kwa namba 0713 81 11 mwisho 46. Namba ya WhatsApp ni 0713 81 11 mwisho kabisa 46. Insha Allah, kwa leo tuishi hapa, tukutane kipindi kijacho na katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.